Kamishna msaidizi wa polisi Engineer Emmanuel ni mkuu wa polisi jamii Zanzibar. Nimekuja hapa Pemba, mikoa ya Pemba, na leo niko mkoa wa Kusini Pemba kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya polisi jamii katika mkoa wa Pemba. Leo nimekuja katika mchezo huu katika mashindano haya ya shehia kuangalia jinsi ambavyo jeshi la polisi linavyoshirikiana na wananchi wa mkoa wa Pemba. Tunashukuru sana, maendeleo ni mazuri, wananchi wamejitokeza kwa wingi kuangalia mchezo na kwa kweli imeleta hamasa kubwa. Tunashukuru kwa sababu mashirikiano haya yanaleta ukaribu kati ya jeshi la polisi na wananchi kwa ajili ya kutokomeza uhalifu, lakini vile vile michezo ni afya, michezo ni ajira, na kwa namna hii tunaweza tukaamua tukainua vipaji vya watu vijana mbalimbali katika jamii.
Kamishna, michezo hii tunajua Zanzibar ni Unguja na Pemba. Je, hamuoni katika maboresho yenu kupata ule ushiriki uingiliano wa wachezaji baina ya timu za Pemba na Unguja ili kujenga hamasa zaidi ya michezo, lakini pia na lile lengo ambalo tunalikusudia linakuwepo? Pia hapo hapo tumeshuhudia hata kiwanja hichi michezo hii ikiwa ni awamu ya pili kuchezwa, labda mnaona kuna tija yoyote kwa vijana katika mambo haya ya kijamii wakati michezo inaendelea?
Naam. Kuna tija kubwa kabisa kwa sababu mashirikiano haya yanajenga ukaribu kati ya wananchi na jeshi la polisi. Lakini mashindano haya hayako Pemba peke yake, yako Tanzania nzima, na kwa mfano Zanzibar sasa hivi kuna kombe ambalo linachezwa la polisi jamii kule mkoa wa Kusini Unguja. Kwa hivi mazoezi haya tunavyoendelea nayo hivi sasa, itafika mahala tukajenga uwezo, wadhamini wakija kwa wingi, wananchi wakijitokeza kwa wingi, ina maana kwamba tutaanza sasa kutoka hata katika huko Pemba kuja kushindana na watu wa Unguja, na watu wa Unguja watakuja Pemba. Lakini sio hivyo tu, polisi jamii ikiwa kubwa zaidi, pia tutavuka mipaka, tutavuka maji kwenda kwa Tanzania bara, na kwa hivyo kuongeza mahusiano makubwa, na hivyo mashindano haya ya polisi jamii yatakuwa ni ya kitaifa kwa ujumla wake. Na ni katika michezo hii tunazidi kuhamasisha jamii, na ni waombe wadau wetu ambao ni wafanyabiashara, wapenzi wa michezo waweze kujitokeza na kufadhili michezo hii ili kwamba tuwe na uwezo wa kuweza kutembeleana mbali zaidi, na vile vile katika michezo hii ndipo tunaweza tukatoa na vijana wengine ambao tunaweza tukaingia kwenye timu kubwa zaidi na kushirikiana kwa ukubwa zaidi kama ambavyo tumeona. Michezo ni afya, michezo ni ajira, michezo inaleta hamasa kwa jamii, lakini michezo inatokomeza uhalifu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kuongeza ari yao ya kushiriki katika michezo ili kuweza kupata faida ambazo zinaambatana na michezo.